Majina naitwa Yusuf Gesase, ni mwanzilishi na mwenyekiti wa asasi inaitwa Sickle Cell Foundation, ila pia ni mgonjwa wa sickle cell. Sickle Cell Foundation inahusika na utoaji wa elimu juu ya ugonjwa wa sickle cell, na pia kwa msaada wa stakeholders wengine watu tunafanya upimaji wa bure wa sickle cell. Na shukuru sana kwa Wizara ya Afya imekuwa ikitunga mkono kwa kiasi kikubwa katika hizi program zetu. Hata mwezi wa 9 ulikuwa ni mwezi wa uelewa wa sickle cell. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya program ya kutoa elimu kwenye mabasi. Kwa hiyo ni muhimu sana kwa kila mtu kujua afya yake, kupima afya yake na kujua afya yake ilivyo. Ila kuna magonjwa pia haya ambayo sio ya kuambukiza, ni magonjwa ambayo tunapima mengi, tunapima mara moja, tunakuwa tunajua hali yetu. Kwa hiyo wito wangu mkubwa sana sasa hivi, magonjwa ya kuambukiza yanapoteza maisha ya watu, yanachangia kwenye vifo vya watu wengi sana. Kwa hiyo tujitokeze sana kwenye upimaji wa magonjwa yasiyo kuambukiza. Tuhakikishe kwamba tunapima iwe pressure, iwe kisukari, sickle cell na magonjwa mengine yote ambayo sio ya kuambukiza. Tuhakikishe kwamba tunahakikisha tunapima magonjwa haya. Mwitikio wa wazazi kuleta watoto ni mkubwa sana na ni muhimu sana kwa mtu kugundulika akiwa utotoni. Kugundulika na sickle cell akiwa ni mtoto inakuwa ni jambo zuri sana. Mimi naamini kwa ni muujiza tu. Nimegundulika nikiwa na miaka 10, ila watu wengi wanagundulika wakiwa na miezi 6, miezi 9, mwaka mmoja. Kwa hiyo mwitikio wa kuleta watoto ni mkubwa sana kwa sababu wanakuwa wanajua sasa kama ni mtoto ana sickle cell, wanakuwa wanajipanga kwa ajili ya matibabu yake aweze kupata vizuri na kuhakikisha kwamba anaishi vizuri kama watoto wengine.
Naitwa Nicodemus Kelario. Katika mazingira yetu ya Nyamongo ukiangalia kuna maeneo mengi vijijini huko ambapo watu wengi wanakutana au jamii, watoto wanakutana changamoto kubwa sana za namna hii, lakini kwa sababu ya kutokuelewa wazazi wanafikiri bape labda ni ugonjwa wanasema ni manjano na mambo kama hayo. Na unakuta watoto wana viriba tumbo kwa sababu unakuta ugonjwa umesha waathiri kwa kiasi kubwa kwa sababu hawajapata elimu na hawajaelimishwa kitu gani cha kufanya. Kwa hiyo kitu alichokifanya huyu kijana wa Sickle Cell Foundation amefanya jambo kubwa ambalo linapaswa kuungwa mkono. Na nikiangalia mazingira ya Nyamongo ni mazingira ambayo eneo lake ni kubwa, na kwa kuwa upimaji ni wa siku moja, tutoe wito kwa wadau mbalimbali, taasisi ikiwemo mgodi wa North Mara na taasisi mbalimbali kusaidia kumwezesha huyu kijana ambaye amejitolea kutoa elimu, lakini pia kupima ili basi walau awafikie watu wengi zaidi waweze kusaidia kuhakikisha kwamba jamii ya kwetu inapata elimu ya kutosha, lakini pia tunapata kupima. Lakini vivyo hivyo wito huu uende sanjari na kwa Wizara ya Afya na kupitia mganga mkuu wa wilaya DMO asaidie kuhakikisha kwamba huyu kijana anayejitolea kwa jamii na kufanya swala hili la afya kuonekana ni swala la msingi na lina tija, basi walichukulia kama serikali na wamsaidie huyu kijana kuhakikisha kwamba anatoa elimu ya kutosha na anawafikia wadau wengi zaidi. Asante sana.
Kwa majina naitwa Sprina Athmani, ni mzaliwa wa Nyamongo. Mimi ni mzazi mwenye mtoto wa sickle cell. Mwanangu nilimgundua akiwa na sickle cell, ana umri wa miezi 8. Alipata kuhangaika sana. Alikuwa anapata homa za mara kwa mara na kuishiwa damu. Kwa mwanzoni sikujua kama ni sickle cell.
Ili anapokuwa na tatizo aweze kupata huduma nzuri.
Ila baada ya kutembelea vituo vya afya niligundua kwamba mwanangu ana sickle cell baada ya kumpeleka Bugando.
Kwa mfano mimi mtoto wangu amehudhuria kliniki
Akapimwa na nikagundua kwamba ni sickle cell. Mimi kama mzazi nilipitia maumivu makali sana, lakini sikukata tamaa. Niliendelea kumlea mtoto wangu vizuri mpaka sasa hivi anaendelea vizuri, ana miaka 4. Kwa sasa hivi changamoto tunazopitia kama wazazi ni vituo vya afya. Kwa mfano, kwa sisi eneo letu la Nyamongo hatuna kabisa elimu ambayo inahusu sickle cell. Wazazi wengi wanapoteza watoto kwa sababu wataalamu pia hawapo na vituo havipo, yaani vituo havipo ambavyo vinajua uelewa kuhusu nini sickle cell.
Kwa majina naitwa Winifrida Constantine Marco, ni mzazi wa Marco ambaye anaishi na sickle cell. Mara nyingi huwa tunaenda mpaka Bugando, ila akiwa amezidiwa sana anakuwa anatibiwa kwenye vituo vya hapa nyumbani. Tunaomba serikali watusogezee huduma hizo kwa sababu tunakuwa tunahangaika, tunatumia gharama kubwa. Tulikuwa tunaomba labda hata madaktari bingwa wakae huku safari zetu safari zetu hizi za angalau tupunguze gharama za kwenda huko.
Bugando kwa sababu ana bima. Najitahidi kila mwezi anapata nini kwenda kliniki ila
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, Bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando, opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.